Mimi Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi, nakabidhi rasmi vifaa hivi vya maji, bomba roli 7 pamoja na vifaa vingine. Bomba hizi zenye ukubwa wa inchi 1.5 nakabidhi rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 8 2022, nakabidhi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni kwa niaba ya wananchi wa shehia ya Mtemani kijiji cha Chokaningayo.
Mimi Mariam Omar Ali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni, nakiri kupokea vifaa hivi vya maji kutoka kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Wingwi, ikiwa ni ahadi aliyoahidi wakati tunapita kuomba kura. Hii ni ahadi yake, nakiri kupokea.
Pita sasa.
Mimi Mariam Omar Ali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni, leo tarehe 11 mwezi wa 8 namkabidhi kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Wingwi, sheha wa shehia ya Mtemani, vifaa vya maji ikiwemo mipira ya nchi 1.5, ikiwa hii ni ahadi aliyoiweka.
Mwandishi haipaji.
Kwa hiyo leo nakabidhi sheha na kukabidhi mipira hii ambayo mbunge wetu huyu katekeleza ahadi yake kwa vitendo. Naomba kwanza wanashehia ya Mtemani tumpongeze mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ahadi.
Mbunge safi!
Sheha, naomba kukukabidhi, ikiwa hii wewe ni serikali, lakini pia ni dhamana ya kulinda vifaa hivi ili visiharibiwe. Ni na kukabidhi.
Nimepokea. Mbunge oye! Sheria Mtemani oye! Mimi Mohamed Alhamadi ni sheha wa shehia ya Wingwi Mtemani. Nimepokea vifaa hivi vya maji, nimekabidhiwa ni mwenyekiti wa wilaya ya Micheweni wa CCM ili wakabidhi wanakijiji wa shehia yangu ya Mtemani kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hivyo nawaomba vifaa hivi mvitunze, tukiwa pamoja tuvitunze pamoja ili tuendelee na shughuli zetu za maslahi yetu pamoja. Kwa hivyo vifaa hivi nimevipokea na tuvilinde sote kwa pamoja.
Jamani, safi! Mbunge safi! Tumepokea riziki wananchi, tushukuru na kumpongeza mbunge wetu kwa hilo, asanteni sana. Mbunge wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tuna shida ya maji, yani tunachukua masafa ya mbali kwenda kuchukua maji, lakini sasa hivi tunashukuru, tunatua ndoo kichwani na kupeleka ndani. Kwa msaada wetu huu tupokeeni, asanteni sana mbunge. Kwa hiyo nawe karibu Chokaningayo.
Jamani oye! Mbunge wetu oye! Twampa shukrani mbunge wetu kwa kutuwekea ahadi na kuitimiza. Kwa hiyo sote tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na kumshukuru mbunge wetu kuja kututimizia ahadi yetu. Kwa hiyo tusemeni shukrani na kumshukuru mbunge wetu kutupa vifaa hivi, kutuondoshea changamoto tulizonazo. Kwa hiyo tusemeni asante.
Asante sana. Kwanza tunashukuru sana. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa kwa shughuli maalumu hii ya upokeaji wa vifaa hivi vya maji ambavyo vimetolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi kwa niaba ya halmashauri kupitia huo mfuko wa jimbo. Kwanza tunashukuru sana Kwa sababu shida ya maji katika hii kijiji chetu imekuwa ni kubwa mno. Hamnisikilize, imekuwa ni kubwa mno, jambo ambalo inapelekea kina mama kuhangaika mchana kutwa kutafuta maji. Lakini twashukuru baada ya kuja vifaa hivi, hii changamoto itapungua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, kwa sababu kuna baadhi ya vijiji haya mabomba ya maji bado hayajafika. Kwa hiyo kwa kupitia vifaa hivi na naona kwamba changamoto hii kwa asilimia kubwa itaondoka na tutaondoka tatizo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana.
Ndani ya wilaya ya Micheweni ililetewa maombi kupitia mbunge na ya ununuzi wa mipira au na vifaa vyake. Imeweza kununua mipira kama mnavyoiona kwa kushirikiana na watu wazawa ili kuweza kutuambia hasa mipira ambayo ina ubora ni mipira ya aina gani. Na baada ya kuletwa hii mipira, afisa wa maji wilaya Micheweni alikuja akaikagua ili kuweza kujiridhisha. Baada ya kuikagua akasema sahihi ambayo tunahitaji kwa ubora ulionao, lakini bahati mbaya leo amekosekana kwa sababu ana kikao chake chake. Kwa hiyo anawaomba muipokee, muitunze, na si mipira peke yake, ni pamoja na viungio. Ila viungio vimeletwa katika polo ambalo si la katika hapa peke yake, kuna vingine vinaenda katika sehemu nyingine, anategemea mheshimiwa mbunge jioni atagawa kwingine. Sasa amewaomba muipokee mipira na viungio vikishagawanywa, wao wana jukumu la kuja kuifunga hiyo mipira. Na anategemea, sijamsikia mheshimiwa mbunge akiwaambia kwamba hata katika majimbo mengine tukienda, wananchi wanatakiwa watoe ushirikiano mkubwa sana kuchimba ile mitaro ya kulaza haya mabomba. Watu wazawa watatoa mwongozo kwamba tunachimba mtaro kwenda chini urefu gani, ili wao waje sasa kwa kushirikiana nao waweze kufunga, kuitawanya inapotakiwa kwenda na kuunga maji. Kwa hiyo mipira tunahitaji tuitunze, si kwamba baada ya kulazwa katika maeneo ambayo yatalazwa, lakini hata hapo itakapohifadhiwa tuweze kuwaangalia watoto wetu wasije wakaiharibu. Ni mipira ina ubora, lakini ukikiharibu kitu kitaharibika. Kwa hiyo tumekuja kuwakabidhi mipira marola 7 na viungio vyake, ambapo viungio vyake vipo ofisini bado.